Mukeyumia ona ni ndiometie wakaiti wakairitu. Nimefika hapa Manyatta ndio tuweze kuelewana, si ndio? Tuseme mawili matatu. Haya, hapa Manyatta, hapa ni Manyatta, wakitoka wa Mukunji, mtu ya kujituma. Mimi nauliza chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground, ile ya kusikiza ground. Siwacha tusikize ground, tusikie hapa Manyatta, wakitoka Mukunji, munasemaje? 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 Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aliye kana adie. Si ametuhangaisha kabisa. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu ukulima ya majani chai? Nani ameharibu ukulima ya maziwa? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nauliza watu wangu ya Embu, mimi nakuja kuomba tutembee pamoja kukomboa Kenya, si ndio? Si Kenya Kasongo ameharibu? Si ameharibu Kenya? Si ameharibu? Mumeamua aende? Mumeamua aende? Mimi nimekuja hapa ndio tupangane mambo ya mwaka ujao, si ndio? Si tuko na uchaguzi? Kasongo amebaki 363 days aende nyumbani. Jana nimetembea huko kwa Kipsigis, kwa Kasongo nyumbani. Hawa Kipsigis wameniambia hata hao wamechoka na Kasongo. Ameiba mashamba yao, amewaua, hakuna kazi amewafanyia. Kasongo amekataliwa na Wakipsigis kwao. Nimeenda huko, amenikaribisha maelfu ya Kipsigis. Wamesema Riggy G utusaidie, wamesema Riggy G utusaidie. Wewe hiyo gari karibia pande hii tupate sauti nzuri. Inakaa mbali sana hiyo gari, ikaribia huko tuweze kupata sauti nzuri. Sasa pale kwa kina Kasongo, Wakipsigis wamemkataa. Pale kwa Wajaluo ameleta vita, wamemkataa. Pale Western kwa Waluhya amemkataa. Wakisii wamemkataa. Pale Pwani amekataliwa. Pale Northeastern amekataliwa. Nairobi amekataliwa. Na hapa Embu, na hapa Embu, na hapa Embu, Embu amekataliwa kabisa, amekataliwa Embu kabisa, si ndio? Sasa mnajua nilikuwa hapa mwezi uliopita, nimerudi hapa kwa sababu huyu Kasongo alikuwa ametuma Soprano hapa Embu, amemtuma hapa Embu. Hiyo gari inatusumbua, iwekwe mzuri. Alikuwa ametuma Soprano hapa Embu, si unajua hii Soprano ati agawanye mlima. Inawezekana? Inawezekana?
Sasa huyu Soprano ameita wazee ya Waembu na Wambeere na Watharaka, wazee 5,000. Wazee wamefika asubuhi mapema, ati wameitwa na deputy president. Hata kama wanajua ni Bonoko, wamekuja. Wazee wameketi, wamengojea wapewe maneno. Soprano ameamka, ameongelesha wazee. Oh, mimi nimetumwa na Rais William Ruto, nataka msaidie rais na mimi. Tunataka tugawe hii mlima mara mbili, Waembu, Wambeere na Wameru wakae kando, eh? Ati Wakikuyu wakae kando. Wazee wamesikiza Soprano, wameshangaa. Alafu amepatia kila mzee shilingi 2,000. Alikuwa amepewa 10,000 na Kasongo apatie wazee. Pia Soprano amekuwa mtu ya kunyoa Kasongo. Hii Soprano amefika mwisho, si anajua naenda nyumbani, ameona hataki kwenda nyumbani bila kitu. 10,000 ya wazee amekata 8,000 kwa kila mzee, wazee 5,000 amekata milioni 40. Amepatia wazee milioni 10 kila mzee shilingi 2,000. Sasa wazee kurudi nyumbani, wazee wameona aibu, wameaibika, wameshtuka. Ati Soprano ameita hawa ati wamsaidie na Kasongo kugawa mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani mambo ya wazee ni kuleta watu pamoja. Hakuna siku wazee wameitwa kugawa jamii. Wazee wanaitwa kuleta jamii pamoja. Sasa hao wazee wanauliza, huyu wewe Soprano, kwani hujui sisi? Kwani hujui mila na desturi ya watu ya Mlima Kenya? Kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Kukiwa na shida ya mashamba, wazee wanaleta watu pamoja. Kukiwa na harusi, wazee wanaleta watu pamoja. Kukiwa na vita, wazee wanaleta watu pamoja. Sasa wewe Soprano, imekuwaje wewe unajiita profesa, unajiita mtu ya mlima, unaita tu wazee wagawanye jamii, na kazi ya wazee tangu zamani ni kuleta watu pamoja? Ni aibu, si aibu? Wewe Soprano, nimeona umekaa na Kasongo mpaka umesahau mila na desturi ya watu ya mlima, ya kwamba kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Hakuna siku katika hii mlima, kwa Waembu, kwa Wambeere, kwa Watharaka, kwa Wameru, kwa Wakikuyu, wazee hawajatumika hata siku moja. Zaidi ya miaka 500 wameishi, ati wazee wanaitwa, ati wanapewa kazi ati ya kugawanya jamii. Tena ni kukosea wazee wetu aibu, ati kuwapatia shilingi 2,000. Kila mzee ametoka kwake, ako na bonga yake, ako na ng'ombe, ako na kahawa, ako na majani chai. Hata wewe Soprano naambia wazee waamke saa 10 ya usiku wakuje, ati wakusikize, ati watume kazi umeambiwa na Kasongo, ati wagawanye mlima, alafu nawapatia shilingi 2,000. Hawa wazee wamenitafuta, wameniambia Soprano, nitafute hiyo pesa nikurudishie, hawataki. Si ndio? Ni aibu, si aibu? Unajua watu wetu, ndio nimekuja Embu, nimekuja kusafisha hiyo aibu. Imeletwa hapa na Soprano. Nisafishe, nisafishe. Wewe Soprano umetukosea sana, eh? Umetukosea sana na umekosea wazee wetu heshima. Ati Soprano naita wazee wale tangu zamani zaidi ya miaka 500 wameleta sisi pamoja kama jamii, ati kazi na watuma na kuwalipa 2,000 ati wakusaidie kugawanya mlima, kugawanya jamii yetu. Umetukosea sana, na ndio nimekuja hapa kukemea hiyo maneno na kusema haiwezekani. Inawezekana. Unajua watu wa Manyatta, huyu Kasongo ameambiwa na wataalamu, mambo yako imeharibika. Vile unaweza kurudi ni kama utafaulu kugawanya mlima, ugawe kura ya mlima Kenya itawanyike, utarudi. Ukishindwa kugawanya mlima utaenda nyumbani. Sasa halali anapanga, anatumia Soprano na Ruko ati wagawanye mlima. Na mimi nataka nikwambie Kasongo, wewe hujui sisi watu ya mlima, sisi ni watu werevu sana.
Sisi hapana wajinga, tunajua nguvu yetu ni umoja wetu, si ndio? Si nguvu yetu ni umoja wetu? Wambeere, Waembu, Wakikuyu, Wameru, Watharaka, hatuwezi wachana tangu zamani. Na isipokuwa hiyo tena tumeongeza Wakamba wamekuja sasa ni Mount Kenya South. Mount Kenya South, jamii yetu inaendelea kupanuka na kuwa wengi. Kesho nitakutana na wazee kutoka Isiolo na Marsabit, Mount Kenya North pia tuleta kwa mlima. Hii mlima sasa itakuwa na Mount Kenya North ya wale Marsabit na Isiolo, Mount Kenya South Wakamba, Mount Kenya West wa Kikuyu, Mount Kenya East wa Mbeere, wa Embu na wa Meru na Watharaka. Hii juma yetu itakuwa kubwa, si kubwa? Na umoja wetu ndio utatusaidia kufukuza Kasongo. Hii kura ya mlima Kenya, nakwambia Kasongo, hata ukifanya nini hutaigawanya. Kura yetu tutapiga kikapu moja, tutapigia rais moja, na kwa sasa naomba tupigie mimi Rigathi Gachagua niweze kusongesha Kenya mbele. Harambee! Pia huyu Kasongo tunajua mpango yako ni kuleta vyama ya wheelbarrow hapa mlimani, ati ulete chama ijifiche ati na upinzani, lakini ni yako. Tunasomea barua ikiwa bahasha. Wewe Kasongo tunakujua. Hizo vyama unalete na unaambia wenye umewatuma kuwapatia pesa ati wajifanye wanapinga wewe na ni uongo. Hatutakubali. Hapa mlima watu ni werevu sana, wanajua chama yao ni gani, wanajua ile chama ya mlima ni gani. Hizo wheelbarrow unatengeneza, hakuna pahali utaenda. Unajua 1992 Rais Moi alitugawa, akagawa mlima. Mwai Kibaki akasimama na DP, akaungwa mkono na watu ya Laikipia, watu ya Nyeri, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na Meru, akapata kura milioni 1. Kenneth Matiba akasimama na Ford Asili, akaungwa mkono na watu ya Nakuru, Kiambu, Nairobi na Murang'a, akapata kura 1,400,000. Wakashindwa na Moi, na kura zao zikiunganishwa zilikuwa mingi, mingi kuliko ile ya Moi. Sasa ile alifanya wakati ya Moi ndio Ruto anafanya, anatafuta tu vyama tu wheelbarrow, anapanga kando, anawapatia pesa, mtukane mimi, mseme hamtaki mimi ndio mkubalike mlimani, ndio agawe kura ya mlima Kenya. Wacha nikwambie Kasongo, watu ya mlima wote wameungana chini ya chama moja, chama ya DCP, na hata kubalia wewe kuwa mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkũmwĩtĩkĩria agae kĩrĩma, nĩmũkũmwĩtĩkĩria? Mnaweza danganywa. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Mtakubali mambo ya wheelbarrow hata ikipakwa rangi? Unajua huyu Kasongo anafikiria sisi ni wajinga, anafikiria sisi ni wajinga. Anataka kugawa mlima moja, anatumia soprano na ruku, ati mtoe wa Meru na Waembu kwa mlima pale Mount Kenya East kwa Wakikuyu, anatafuta kachama ka wheelbarrow analete, ati yaone kama anaweza changanya watu ya mlima Kenya. Sisi Kasongo ni watu werevu sana, na tunakujua sasa, tumekusoma, tunakuelewa. Hata tukubalia wewe kuingilia hii mlima. Tumekubaliana mambo ya majani chai ambayo ndio inasaidia watu hapa Manyatta, ameongeza tax ya 0.8% ndio aumize wakulima, na hiyo maneno hatuwezi kubali. Mambo ya pombe haramu nilikuwa nimemaliza nikiwa ofisi, imerudi haijarudi? Amerudisha hiyo pombe hapa mlimani iue watu ya mlima Kenya, na hatuwezi kubali. Mwaka ujao nikiunda serikali, hiyo pombe yote haramu nitaipiga marufuku, ndio watoto wetu waweze kusimama. Mimi watu ya Manyatta nataka kumwahidi, mkinichagua mwaka ujao nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nitarudisha masomo ya shule ya msingi bila malipo vile ilikuwa wakati ya Rais Mwai Kibaki. Watu wetu nataka mnaomba mnipatie nafasi, masomo ya shule ya upili secondary school ikuwe free, watoto wetu wasome. Mimi nataka kusema hapa Mlimani na Kenya nzima, tutaleta guaranteed minimum return, tusikizane bei ya kahawa na majani chai na maziwa, wakulima wasipate hasara.
Na mimi namwambia watu wetu, mambo ya polisi kuua watu ni mbaya ambayo tutakubali. Sisi tunasema wale polisi mliua Gen Z, nikichukua serikali mtakamatwa na kupelekwa kotini, mwende mfungwe kwa sababu mko na damu ya Gen Z. Harambee! Harambee! Manyatta hoye! Sisi tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Hatuwezi kubali milele watu ya Mlima Kenya kwenda uchaguzi na mtu yeyote bila chama chetu ya nyumbani, kwa sababu hapo ndio tulijengwa, na ndio niliambiwa na wazee na watu ya kanisa, unda gari yetu ya kisiasa, chama yetu ya hapa Mlima Kenya na Wakenya wengine, ndio tuweze kutafuta serikali na chama yetu tukiwa na wabunge wetu. Umeunga DCP mkono? Andũ a Manyatta, shida tulipata ni wasaliti wa jamii. Wale wametusaliti, wametusaliti, wameshughulikia tumbo zao, wameenda kwa Kasongo, wameuza watu wa Embu, wameuza watu ya mlima, wameuza watu ya Mlima Kenya. Na hapa Embu, msaliti mkuu wa jamii yetu ni huyu Karinda, ametuuza, ametuuza kwa Kasongo. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Karinda aende? Wewe Karinda, mimi nilikuja hapa nikakupigia kampeni, kweli ama uongo? Si nilikuwa Manyatta nikamwambia mchague Karinda. Wewe ulipofika kule ukasahau watu ya Embu, ukaenda kwa Kasongo, unashindanga huko usiku na mchana, unakula huko, unakunywa huko na Kasongo. Wewe ulisahau watu ya Embu, na wewe utajua watu ya Embu hapana mchezo. Mwaka ujao watu wa Embu wataamka mapema, wapeleke Karinda nyumbani pamoja wakiwa na Kasongo. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Ainũke kana kainuke? Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ gakunia akendia nyũmba yao irio cia nda, akendia nyũmba itũ, akendia andũ a Embu gwa Kasongo, nĩwe ũikaraga gwa Kasongo akabangwo na nyũmba itũ ĩkũninwo. Mimi nimekuja kuomba watu ya Manyatta, huyu kijana mjumbe hapa Gitonga wa Mukunji ambaye ni mzalendo, huyu kijana ni mzalendo wa jamii yetu. Mwanake ũyũ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, mwanake ũyũ ndangĩendia nyũmba yao, mwanake ũyũ ndangĩheo mbeca riganĩrwo nĩ andũ a Embu, mwanake ũyũ andũ othe magũrirwo nĩ Ruto nowe watigarire. Kila kiongozi hapa Embu alinunuliwa na Ruto. Gitonga Mukunji kijana mdogo akasema hawezi uza watu ya Embu, atasimama na watu ya nyumbani. Mimi nimepima, nimepima, nauliza kwa heshima, nimepima, nauliza kwa heshima, mkikubali watu ya Manyatta, muachilie huyu kijana, mkuwe na huruma kwa kaunti ya Embu. Embu imekosa mfanyikazi ambaye anaweza shikilia kaunti ya Embu. Mimi najua mnapenda Mukunji kwa ile kazi amefanya Manyatta. Ile tiguo ndoka kũmũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũiguĩre kaunti ya Embu tha, mũrekererie mwanake ũyũ ngoro theru athiĩ agatungate Embu, ona inyuĩ mũrĩ a Embu atũrutĩre wĩra. Mwanake ũtangĩendia nyũmba yao, ũtangĩendia andũ a Embu, mũngĩtĩkĩra mũmũrekererie, mũcoke mũmũnyite mbaru atuĩke gavana wa kaunti ya Embu, atũrutĩre wĩra, atũrutĩre wĩra. Mtanipea Mukunji? Watu ya Manyatta, mimi naomba mtanipatia huyu kijana akuwe gavana wa Embu. Wangapi wanasema tupeane Mukunji, tupeane Mukunji? Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Andũ a Manyatta, ndamũhoya ndĩnyihĩtie, nĩ njũĩ nĩ mwendete mwanake ũyũ, no na inyuĩ mũrĩ a Embu, na tondũ tũtirĩ na mũndũ mwega ũngĩrutĩra andũ a Embu wĩra, twaikia kabirũ twarora mwanake ũyũ tondũ ndangĩendia andũ na ndahang'agĩra nda yake, no ehokerwo indo cia Embu aramate na Embu itũ ĩthiĩ na mbere. Nĩguo Nĩmwetĩkĩra? Nĩmwetĩkĩra? Nĩmwamũrathimĩra gĩtĩ kĩa gavana? Nĩmwamũrathimĩra? Nĩmũkamũconora? Nĩmũkamũconora? Nĩmũkamũhe kura cia gavana wa Embu? Reke nyone na guoko arĩa marauga Mũkũnji atuĩke gavana. Harambee! Mũkũnji anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Aendelee asiendelee? Wacha nione kura ya Gitonga Mukunji ya kiti ya gavana. Na kwa sababu Karinda atapewa pesa na Kasongo akuja hapa kupea nyinyi, mfanye kama watu ya Ol Kalou, mfanye kama watu ya Ol Kalou. Watu ya Ol Kalou ni wazuri sana. Marajeria atĩ andũ a Karau mahiana ngũkũ ya kienyeji ĩrĩaga kĩgunyũ areyona kwana ibe ĩkarĩa, barabara ĩkarĩa, ĩkarĩa ĩkarĩa, no yakinya kũrekia ĩkainũka o mũciĩ, ĩkarekia itumbĩ mũciĩ. Nĩguo. Kwa hivyo Karinda akileta pesa ya Kasongo mkule kama hadi ya Ol Kalou, na mwekee maji kwa kila boma, alete gas cylinder kwa kila boma, alete blanketi, alete mattress, alete viatu. Wewe Karinda, chukua bibi ya Kasongo. Hao watu walikuchagua, uletee hii watu ya Manyatta pia wakule. Kama kile kero ya Kasongo no mwenyewe, no mwenyewe, lakini kura yote kwa moko neguo raitu neguo. Harambee! Wacha nimkaribishe huyu kijana yetu ya kujituma, Mheshimiwa Gitonga Mukunji.
Ea, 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 ea. Manyatta. Manyatta. Ni mwaya. Kama umerate wai. Wacha nione mikono kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Manyatta mwaka masatia. Rimusi sana. Wapi nduru na kelele ya Manyatta? Manyatta nimewaletea bosi hapa. Mumewaambia nyinyi ni watu ya one term ama nyinyi mmechanganywa? Unajua kuna mtu aliniambia hapa Manyatta ati ameingia sana. Mwi sawa sawa, mwi anyinyu. Wacha nione one term, one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Manyatta harambee! Muko one term? Kia uma, kia uma. Mumeamua? Mweamuru. Mutakombenia mbere ya munene. Wacha nione one term tena, one term, one term, one term. Hey, Your Excellency, karibu sana Manyatta. Na muthenya uria twabitukirie batuthiite kuria gwitagwo Kathangariri, andu a Manyatta mambirire mheshimiwa nungirungamire Manyatta. Nani nauga mutie sebai na waletea yeye hapa. Riggy G amefika Manyatta, hajafika? Wapi nduru na kelele ya Riggy G? Wapi nduru na kelele ya Riggy G? Ala, eh? Mumeamua eh? Angone mukumbaga kaane thero. Kiti ya gavana mumeniamulia. Mumeniamulia. Mwese na gethero. Ni mwese na gethero. Mweamuru. Wapi ile kura mtanipea kiti ya gavana? Na ningienda kumwira andu etu gwĩ kavinda tugaga gaka nĩ ka kavĩndĩ meruka kana tiguo na maundu mothe ma siasa cia Embu ĩdependa gwava. Hapa ndiyo determiner ya siasa ya Embu. Si mnajua hiyo? Jeshi ya boda hapa ikikukataa imekukataa. Jeshi ya sokoni pale kina mama wamekukataa, wamekukataa. Si mliona Karinda alijenga ukuta ikaanza kubomoka, inaanza kuanguka, na anaenda kuangalia miradi yangu badala aangalie yake. Ati yeye anaangalia miradi yangu na yake inabomoka. Karinda aende asiende, asonge asisonge, Wangapi wanasema Karinda aende, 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 aende? Hey, inakuwaje unajenga ukuta kidogo inabomoka? Hiyo ni kumaanisha hata kazi yako uangalii. Niguka ate guo. Riu twi ava kuvoa rutha na niĩ nĩ ava nĩnyivĩtie mũno andũ a Manyata atĩ mũmbĩtĩkĩrie njere Embu ng'ima, rĩtwa rĩakwa nthambie Embu ng'ima, nigetha gũkũ mũgĩũka mwĩ mũrira mũrira, huku kwingine tuongezee ijae tupate kiti ya gavana 2027. Manyata hoye! Manyata hoye! Na mimi nataka kuambia hivi, Manyata andũ etu twĩavenie kaingĩ, twĩavenie kaingĩ, gũtingĩkorwo wĩra wetu no tũracukuma gũcukumĩrĩria. Saa hizi tunasema hata sisi tunatosha na tuko hapo katikati, kana tiguo? Na tuo tutie maũndũ mengi kana athia tuwe twendaga kũrĩma, twendaga gũkorwo twĩna maũndũ mengi ma mbeca mũbuko na kuhakikisha jeshi ina tuwĩra na tuwi sawasawa, si ndio? Sasa mimi nitawapanga vile nimekuwa nikiwapanga na bursaries, vile nimewapanga kwa kutengeneza mashule, mimi bado nitakuja na niwapange na nihakikishe vijana wetu wamepata nafasi ya kazi, nihakikishe kina mama wetu wamekuwa empowered, nihakikishe tumetoa nthoni iria twiniretwo nĩ Karinda agĩtũmaga andũ gũkũ maũragwe ithaa rĩrĩa kwĩna kaũndũ kanini ga gwĩtia haki yetu. Na mimi watu ya Manyata nawaheshimu sana, niĩ nĩ mũtĩĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Ithaa rĩrĩa Kasongo anyitire ambĩta terrorist, ambire kũndũ gwĩtagwo Kahawa, kũndũ ndanakinya, akĩenda kũmbũraga, mwe mwarongamire nani igegwa na kwega na Ngai amũrathime. Wacha niwavulie kofia niseme asante watu ya Manyata. Na ningienda kumwira andu wetu mutino ni kuriganirwa. Vile mmesimama na mimi nitasimama na nyinyi, nitahakikisha hamtaaibika hata kidogo, kana tiguo? Na andu wetu tugisera Embu ino, tugisera Kenya ino, mimi nataka tuchukue chapter ya watu ya Ol Kalou. Muko na network ya watu ya Ol Kalou? Muko na network ya watu wa Ol Kalou? Hawa watu wamepanga kuleta pesa mingi sana huku. Nasikia kuna mabilioni ya pesa imepangwa kuletwa huku, na hiyo pesa inaletwa wakati Kasongo is borrowing the most expensive loans in the world today. The president of Kenya has decided to be borrowing the most expensive loans today kwa sababu anajua anaenda nyumbani, interest hata kuja kulipa ama hizo loans yeye atalipa ni watu wengine, kwa sababu anajua anaenda Sugoi. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Na ndio maana naomba rais, hata kama unachukia Wakenya, don't be so much, so much against our people. Wewe unakopa maloan ambazo unaongeza ushuru kwa majani chai yetu. Umeongeza ushuru kwa kilo ambayo inauzwa ya majani chai leo shilingi 3 inaenda kulipa hizo maloan zako. 3 shillings. Sasa majani yetu haiuzwi. Nimesikia kuna mpango ya kuongeza ushuru kwa maneno yetu ya kahawa. Huyu Kasongo ametuzoea ama hajatuzoea? Ametuzoea ama hajatuzoea? Ametuzoea. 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 Tumemukataa. Tumemukataa. Karinda ametuzoea. Ametuzoea. Karinda ametuzoea. Aende asiende? Aende asiende? Your Excellency, sisi tunakupenda wewe. Your Excellency, umesimama na watu wetu wa Embu hapa. Wakati vijana wetu walianza kukua abducted, wewe ulisimama kidete na ukasema hatutaikitikia watu waendelee kukua abducted. Si ni ukweli? Wapi nduru na kelele ya Riggy G? Wapi nduru na kelele ya Riggy G?
Huyu mzee anatosha ama hatoshi? Mtasimama na yeye ama mtasimama na yeye? Wangapi wanasimama na Riggy G na Riggy G na Riggy G? Na tumesema watu wametumwa na ajenda mbili. Kuna huyu Firewood anaitwa Ruku wakiwa na Karinda, wametumwa watugawanye sisi tuchukie Mkikuyu. Ati Firewood anasimama na hiyo mwili kubwa bila akili, anasimama anaanza kusema oh, tunagawanya mlima. Unajua Embu ndio senta ya mlima? Si hii ndio senta ya mlima? Si tulifukuzia Kasongo hapa Embu hapa? Kwani tunaweza rudi nyuma? Tunaweza rudi nyuma? Sasa mimi nataka kuambia Ruku na Karinda, kwa sababu wewe Karinda, after tumekupiga kule Ol Kalou, ulienda holiday kule Canada, ukaenda kuoga na maji ya chumvi, kwa sababu ulikuwa umeleta mattress kule Ol Kalou, unaleta vitu zetu za hospitali, lakini ukapata kura 5000. Wewe umerudi hapa ukapata madaktari wamegoma, ukapata manurses wamegoma, pale Kairore wamegoma, hakuna madawa hospitali. Lakini wewe ukishika microphone unaanza kusema tugawanye mlima, tugawanye mlima. Aende asiende, asonge asisonge. Manyatta mnasema aende asiende. Niko na 411 ya Ruku na Karinda. Hiyo upuzi wanaongea huku ya kugawanya watu yetu, wataenda kuiongelelea kule kunaitwa Sugoi, kwa huyo mtu yao amewatuma, si ndio? Mtu akikuja kusema tuchukie watu wengine hapa, kwanza atuambie yeye ameolewa wapi, atuambie tuchukie kwenye ameolewa, alafu yeye anakuja tuseme uchukie neighbors wetu hapa. Aende asiende? Ruku bibi yake ni Mkikuyu, alafu anakuja kutuambia sisi tuchukie Wakikuyu ili tupigane. Ruku aende asiende? Asonge asisonge? Aende asiende? Nyinyi mmefurahia kuleta Riggy G? Hey, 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 hey. Sasa leo sisi tuko na siku mrefu, tunatembea Embu mzima tukienda tukihubiri injili ya DCP. Mimi nataka kuuliza watu ya Manyatta, nyinyi mko DCP ama mko kwa udaku? Nyinyi mko DCP ama mko kwa udaku? Nyinyi mko disciplined ama mko kwa udaku? Wangapi hapa wako DCP, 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 DCP? Hiyo ndiyo chama tunataka tuchague MCA, tuchague governor, tuchague senator, tuchague women rep. Kwa chama gani ya DC? DC? Wangapi hapa wanasema DCP, DCP, DCP? Kama unataka kiti yoyote, unakuja kwa chama gani? Unakuja kwa chama gani? Na tumesema wazee waheshimiwe. Athuri a Embu matewe. Ndũngĩũka gũkorwo Karinda aracaria njerũ andũ ega na mũcini maũke kũnuma makĩmbĩtaga kĩbĩnjĩ atĩ nĩ makambĩta kĩbĩnjĩ magĩciria nĩ ngũmacokeria arabu akameta varia maganie kĩrĩma. Hao wazee tunawaheshimu na tunawaheshimu, na vile walienda retire after kutuhudumia, wao wakae huko, si ndio? Wangapi wanasema hao wazee wachane na kijana, wachane na kijana? Asante sana watu ya Manyatta, nawapenda na tuendelee kushikana, kuendelea pamoja. Asante sana.
Manyatta hoi, niko na kiongozi jirani hapa, seneta wa Kirinyaga ambaye atakuwa gavana mwaka ujao, Seneta Kamau wa Murango.
Manyatta ĩ Manyatta wĩra ũcio mũriganĩte nĩ akĩithio nĩ mzee wa Mboma Seneta Murango. Andũ a Embu ningwaria mĩario mĩnini mũno. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Riggy G. Nĩ mũmwendete? Nĩ mũmendete?
Kithe nduwe muwembu na mukirinya kugaga mbembe ni muthandurano o ukarigia na mucakwa akarigia na tondu mwirigiriro wa ngiti uthiraga riko rĩa bingwo na riu tuthiite gukiarira andu aitu ni tukunyitirira Riggy G athie baria metha-ini mbembe ikithandurwo amake sure andu a Embu ni manyita kiria magiriirwo ni kunyita na ba uguo niguo wega nigetha tunyite kiama kia DCP tukinyite mbaru niketha tukorwo twina kiama strong na tuthure atongoria mothe a DCP, si ndio? Na niongee pia kwa Kiswahili kwa sababu nataka pia Kasongo asikie. Juzi mliona ya kwamba katika mahafala waliofaulu katika chuo cha kijeshi pale Eldoret kwamba watu 4,500 ni wa kutoka kwa jamii yake. Alafu hao wengine wote wamegawana, hakukuwa na Mwembu hata moja, hakukuwa na Mkirinyaga hata moja, na wengine wote hawakuweko. Lakini anapopanga siasa yake, jambo lenye anafanya ni kuleta vijana wetu wafanye fujo, lakini kule kazi wanapeleka kwa jeshi, wengine wanawaajiri kazi na wanajengea viwanda. Kwa hivyo ningetaka niseme hivi, sisi lazima tuwe elevu, kwa sababu Ruto anachukulia sisi kama kuku. Siku zote kuku huogopeshwa mwewe, lakini kuja kuchinjwa na mchungaji. Tusiwe kama kuku kwamba Ruto atakuwa anatutengenezea vita Embu na mlima, lakini watu wake hawatengenezei vita, anawekea usalama, ama sio? Na nimalizie niseme ya kwamba Rais Ruto amekuwa kama kenge. Kenge ndio anaitwa mburukenge. Mburukenge yako na tabia ya kwamba kukinyesha anakimbilia kwenye ziwa ili asinyeshewe. Anatoka kwa maji kidogo anaingia kwa maji mengi. Ndio unasikia sasa hivi amefanya Riggy G ndio lawama kwa kila kitu. Akihara Riggy G, akinyukuliwa na tumbo Riggy G, akikosa nguvu za nini Riggy G. Lakini shida yake kubwa ni kwamba ameshindwa na kazi. Lawama zinamnyeshea kama mvua kwa sababu ameshindwa na kazi. Barabara mbovu, watoto wetu wasomi, usalama umemshinda. Mtu ameshindwa na kuku ataweza kulea vipi ng'ombe? Na ndio maana tunasema mwaka ujao ni one. Harambee! Harambee! Asante sana watu wa Manyatta.
Haya, tuko na mjumbe kutoka Kirinyaga, Mama County wa Kirinyaga, Mheshimiwa Gacheri Gaitu kutoka Kirinyaga.
Manyatta hoye! Manyatta harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Andũ a Embu Mwero, nĩ mwakena kuona Gacheri na Gĩtonga Mũkũnji na mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua na seneta wa Kirinyaga. Wacha nione watu wanasema one term, one term, one term, one term. Andũ aya Embu tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ nĩtũmwendete na nĩ mũĩ mwakĩra ũũ nĩ mwakinya Kirinyaga kana nĩ atĩa? Na niĩ ta Gacheri mwanake ũyũ wanyu kũrĩa mbunge ngoragwo ndĩmũnyitĩrĩire igana kwa igana. Hĩndĩ ĩrĩa endaga gĩtĩ kĩa KYPA gũtongoria mbunge anini arĩa othe athure Kenya ng'ima, niĩ ta Gacheri ndarĩ mũhari wa mbere ngĩhakikisha Gĩtonga Mũkũnji nĩwe thaa ici mũtongoria wa mbunge anini othe athure Kenya. Huyu kijana wenu hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire finance bill ya 2024 nĩ mũĩ Gacheri na Mũkũnji maikirie no makĩrũgama na ithuĩ. Huyu kijana anaweza, hawezi? Ametosha, hajatosha? Ũyũ nĩ mũtongoria mũthimĩte na mũkona mĩtugo yake. Nĩ mũtongoria mũrona atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna ararũgama na andũ ake. Nĩ ũndũ mũtongoria nĩ kũrũgama na andũ arĩa mamũthurire. Na nĩkĩo tũramũhoya na gĩtĩo mwanake ũyũ wanyu Manyatta mwĩtĩkĩre 2027 mũkamũhe gĩtĩ kĩa gavana wa Embu County. Wacha nione kura za Mukunji, kura za Mukunji. Mimi mambo ya national niseme tu machache. Nataka niseme tuliona jana Riggy G alikuwa pale Emurua Dikirr. Tuliona pale waliweka usalama wa kutosha.
Lakini Kasongo ameamua ya kwamba hizi jamii zingine atazipiganisha. Kukikuja hapa ni Mount Kenya region, anasponsor vijana kupigana vita, vijana wetu wanafariki, wanaumizwa. Ikifika ni kule Homa Bay, Luo Nyanza, anasponsor violence, vijana wa hapo ambao ni Wajaluo wanakufa. Ikienda ni kule Mombasa, anasponsor violence, vijana wanaumia, wanakufa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi tumeona mitindo na tabia zako. Tutahakikisha ya kwamba 2027 tumekutuma nyumbani. Harambee! Wacha nione one term ya Ruto, one term ya Ruto. Tena niambie marafiki zetu, consulates ambazo ziko hapa Kenya, the embassies in the Republic of Kenya. Kenya is an integral nation in the Republic of the whole continent ya Africa. Na niseme ya kwamba Kenya ikiwa, nirudie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niambie consulate ambazo ziko hapa Kenya. Kenya is integral to the stability of East Africa na hapa Africa. Na wajue ya kwamba kukitokea vita 2027, manake hivyo ndivyo William Samoei Ruto anapanga, hakutakuwa na usalama hapa nchini. Harambee! Harambee! Mnasema one term, ataenda one term. Wacha nione watu supporters wa DCP, DCP. Asanteni sana.
Haya, sasa nataka tuwapatie nafasi wale wanawania viti kadha wa kadha, lakini kwa sababu ya masaa unasema kiti unataka na jina. Tuanze na kiti ya Mama County. Cantwell Nyakio, unasema jina na kiti. Afuatwe na Elizabeth, afuatwe na Eunice, afuatwe na Rachel.
Habari zenu watu wa Manyatta, mko salama? Nimefurahi sana kuwaona. Kwa majina naitwa Cantwell Nyakio Njenga. Kamera iko wapi? Mimi nataka kuambia wale watu ambao wanasema hatuna ajenda, 2027 August tutawatoa asubuhi na mapema. Ama niaje watu wangu? Si ndio? Watu wa agenda waende nyumbani, wao ni wasaliti.
Asante. Thank you.
Waende na waende wakiendanga.
Thank you.
Tutawafinish kuwaona asubuhi na mapema. Asanteni sana watu wangu.
Haya, Elizabeth.
Manyatta mwega, mwega rĩngĩ. Niĩ marĩtwa mbĩtagwo Ngina Elizabeth, nĩmenda kĩtĩ kĩa Women Rep hapa Embu County. Manyatta, mnakubaliana na mimi tuko na shida katika kiti ya Women Rep. Nataka mnipatie hiyo nafasi nikawakilishe kina mama, wanarika na walemavu wote hapa Kenya ili waweze kuwasilishwa katika bunge letu la kitaifa.
Asante.
Asante sana. Jina ni Ngina Elizabeth.
Thank you. Eunice. Eunice Njeru.
Your Excellency, karibu sana hapa Embu. Harambee! Sasa mimi naitwa Eunice, nyumĩte kũrĩa Ciara Mbeere North, kũrĩa mwaiguire Gĩtongo Mũkũnji no aũkire gũtũteithia twaũragĩrwo ciana. Na nĩmenda kũmwĩra andũ a Manyatta tũtigũciarĩra nte, tũkĩũragĩrwo ciana nĩ thirikari. Na rĩu niĩ ngũkĩte kũmwĩra ta mami ũrĩa wĩna mĩaka yake atĩ nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa Woman Rep Embu County, na nĩgenda nĩbande kũgeria kũruta wĩra ũrĩa batiĩ kũrutwo ongia etũ matetheke na athuri etũ nao tũmaũre mĩrigo tondũ kwĩna mbia cia kũ empower women, na nĩgenda ongia nao athuri nao marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta.
Asante. Thank you.
Bwana asifiwe.
Haya, Rachel.
Manyatta oye! Harambee! Gen Z oye! Mupo? Recho, tumesema women rep ni Gen Z na Gen Z anaitwa Recho kuma Mbeere South.
Asante.
Na nirenda Ngakoragwo nĩ gatabi nĩ mũretere mbia ikundi-inĩ cia ongia.
Thank you.
Harambee!
Asante. Kiti ya Senator James Ireri, jina na kiti tafadhali, kwa sababu ya masaa.
Harambee! Hebu nipatie saluti ya soja, saluti ya soja, saluti ya soja. Soja ameingia hapa siku ya leo, na nataka niseme hivi, kiongozi wetu, watu wa Embu tumekata kauli moja ya kwamba wale viongozi wote ambao walihusika kwa kupitisha finance bill tutawaangusha. Harambee! Wale viongozi wote ambao walihusika kumimpeach kiongozi wetu tutawaangusha. Harambee!
Asante.
Salute ya soja, salute ya soja. Half respect.
Haya, Jennifer Mbogo.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Jennifer Mokami Mbogo. Mimi ni ule mrembo ambaye nitakimbiza Mondigi kama baiskeli ya kuibiwa. Nimetoka hapa Kerigi, mimi ni msichana wenyu.
Asante.
Na Riggy G hapa tuliuliwa vijana kabla ya kuuliwa Gen Z. Kianjokoma Brothers tuliuliwa. Imekuwa miaka 5 hatujapata haki yetu. Tukishikilia hii chama ya DCP tutapata haki.
Asante.
Harambee!
Thank you. Pithon Muchoki.
Andu akamanya mweyaro. Harambee! Harambee! Neniembete kwa Pithon Muchoki kana kijana senator niye naye former chief officer. Huyu gavana akasema tufute kwa madharau, na sio mimi aliputa, aliputa watu wa Manyatta constituency. Harambee! Leo 2022 netagie gĩtĩ gĩa senator of Embu County, lakini mwaugire kaba senator ũrĩa muonaga ndice kana ũmũthĩ mwĩ muonu aende asiende.
Asante.
Leo 2027 senator ni kijana, senator ni Pithon Muchoki.
Thank you. Asante.
Asante sana.
Thank you. Bile Mwangi.
Halo, halo. Halo, halo. Nimesikia mimi naitwa Billy Mwangi. Mimi siitishi kiti, naitisha kazi ya Senator 2027 kama Gen Z. Na tunasema wakati tulienda maandamano, wazee walitokea. Wazee walitokea, si ni vijana. Kwa hivyo kiti ya senator ni ya watu wenye walitokea, watu wenye walienda kudumisha amani na watu walienda kusema reject finance bill, si ndio?
Asante.
Kwa hivyo tushikilie kijana na senator ni Gen Z.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Newton Karis.
Harambee! Harambee! Manyata mwegua muri abangu ne Mukunji ngavana uma Embu, seneta umeko ngavana uma Embu, ngavana uma Embu, Kiangai ngavana uma Embu. Harambee! Niregua mukirwo ati Mukunji ndena miaka ya kumutungata. Ena miaka kana ndenayo? Daudi ari na miaka 30 akiatha Israel. Nĩ kwa Mukunji atabĩtũkĩtie 30. Miaka ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya nĩgetha atuĩke ngavana nĩ ĩgana? Nĩ ĩgana? Ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Harambee! Harambee! Una moto ndo andu ana maremirwo nĩ wĩra there. Mboca seneta kanambe kare. Mboca kanambe kare. Mboca kanambe kare. Andu aya megwĩtĩkia Karici no seneta njara. Rĩu na nina experience na thuriwe 2013, tũgĩũka 2017, tũgĩũka 2022. Nishikirie Mukunji ama namna gani? Andu aya magwatushikirie Mukunji njara igũrũ. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, hapa hii ni watu gani? Haya, imba wimbo moja. Waibia wimbo nyuma.
Atembeke atia? Atembeke atia? Mbahati ĩrĩa mona kwanja mwe mũrĩrongia mwe nĩ atĩ ona mwena women rep ũcio mũgwĩta women rep mũgakorwo mona women rep wa kaĩrĩ. Ona twakinya igũrũ Igũrũ kwa Ngai nĩ mũkona ngĩcaria mwena ũrĩa wĩkarĩte aka.
Haya, hii ni wodi gani? Hii ni wodi gani? Yule MCA ako ni wa pande yetu ama ya Kasongo? Yule MCA ako kwa kiti, ako pande ya wananchi ama ako pande ya Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Aende asiende? Tuanze kutafuta MCA. Haya, Siza Njiru.
Manyatta hoye! Manyatta hoye! Mimi Your Excellency nimekuja hapa, mimi ni wa hapa Gaturi South. Gaturi South kwa nini? Hapo ndio wazee wanaletwa kuja kugawanya mlima. Your Excellency, wazee wamenituma hapa Gaturi South, hiyo uwanja wanaletwa. Wamesema governor ni mmoja, mlima ni moja, na wameniambia sababu ya kuletwa hapo. Nikuje nikuambie, wameanzia ile wimbo ambayo wamefunzwa na gavana wetu Gitonga Mukunji, na ndio alisema kule mbunge, akasema gutire hĩndĩ akendia rũrĩrĩ kana one mbia irĩ ndune waroyo endirie nyũmba ĩno na agĩkua agĩtiga mbia.
Asante, thank you. Thank you, thank you.
Asante sana Manyatta hoye!
Haya, Robert Mutweri. Robert Mutweri.
Manyatta hoye! Manyatta hoye! Ni vai marĩtwa mbĩtagwo Robert Gatumuta ngateguo anga tutiambirie thabari namwe wa 2017 riu mũgatũma mũndũ kũu kwĩ mai anga mũtitũmaga mũndũ ena experience.
Asante.
So asanti sana kwa kunilea kisiasa na chama ni DCP.
Thank you. Mugendi Kareko. Mugendi.
Manyatta oye! Manyatta oye! Harambee! Your Excellency, mimi naitwa Mogeni Kareko. Nimetoka hapa Manyatta. Jambo moja, Your Excellency, andu aya ni makwendete tondu riria we Deputy President ni watethereirie kaua getu kambia kurutana rĩti mbega. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Your Excellency, ya pili na ya mwisho, pale nyumbani pale panaitwa Karengerere, Your Excellency, ni pale ambapo kunakaa wale watu wanaitwa masquatters, wale watu mpaka wa leo sisi tupate independence hawana mashamba. Your Excellency, ukipata urais, tafadhali tukumbuke wale watu hawana mashamba.
Asante. Thank you.
Ya mwisho, Your Excellency, hawa watu wamenipenda, Your Excellency.
Nimekubali.
Sina kitu, sina kitu yoyote, sina gari, sina hata baiskeli, sina hata nduthi. Your Excellency, nakuomba na nimekutolea kofia, tafadhali ukitoka hapa ninunulie hata kama ni nduthi niweze kutembea nayo, Your Excellency.
Haya. Ndĩmũgũrĩre nduthi. Ndĩmũgũrĩre. Nĩguo mwahĩtũkia. Nĩaigana mahĩtũkia ndĩmũgũrĩre nduthi. Haya. Utakuja ukuje wa Munyoro Jumatatu asubuhi nikupatie nduthi mpya. Iko amebaki? Haya. Haya sasa. Hii ni wapi? MCA. Wewe ni MCA? Wapi? Haya, sema jina na kiti.
Harambee! Kwa majina naitwa Jackson Musoki Ireri uria niramubwana wira guku ruguru Ngandori munyitirire.
Haya. Asante. Thank you. Sema jina na kiti.
Harambee! Harambee! Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Dennis Munene wa Kinyua, MCA Rũgũrũ Ngandori.
Asante.
Asante.
Thank you. Wa mwisho hiyo.
Harambee! Harambee! Tafadhali mimi na kwa Esther Ng'endo na nyumete agagetwo Kĩmare na nĩ tafadhali mwĩtĩkĩre tũcenjie ndute wĩra na Mũkũnji nĩ ta MCA wenyu Rũgũrũ na Ngandori na mũgakena mũtikerira teguoi ninatinaweza tafadhali mũnyitĩrĩre teguo.
Asante. Thank you. Haya.
Asanteni sana.
Manyatta oi. Sasa vile naendelea, wacha nitangaze hapa Embu. Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa.
Sasa ati mtu alikuja hapa anaitwa Soprano, ati agawe mlima, hata sauti ya kugawa mlima hana. Ni fire si fire, ni noma si noma, nimetumwa na rais nigawe mlima, unisaidie. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Karinda, Mondege, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Asanteni sana watu ya Manyatta.